Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Nyumba Fund.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki, miliki.
Leo ni siku muhimu katika historia ya nchi hii na katika mkakati wa kumkwamua mwananchi kiuchumi. Swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi linataka mkakati mahususi, kwa sababu sio kila mwananchi anafahamu jinsi ya kucheza na uwekezaji na masuala ya fedha. Wenzetu wa Watumishi Housing wamekuja na mkakati huu ambao wanakuja kuizindua leo. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana uongozi wote wa wizara, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na uongozi wa Watumishi Housing kwa kuja na mkakati huu wa kumsaidia mwananchi Mtanzania mnyonge kabisa. Naamini hizi ni juhudi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na financial inclusion. Nami nikasema baada ya kupata mwaliko nisiwe nyuma, nisikose kushuhudia tukio hili muhimu, kwa sababu tukio hili msingi wake ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukio hili msingi wake ni sheria ambazo tumejitungia. Sasa mimi kama waziri wa Katiba na Sheria lazima niwepo kuhakikisha utekelezaji wa katiba na sheria katika kumwezesha mwananchi kiuchumi unatekelezwa ipasavyo. Ujumbe wangu, kila Mtanzania, sekta rasmi na binafsi, tujiunge. Na mimi tayari siku hii ya leo baada ya kupata taarifa hii nimeshajiunga tayari. Naamini kila aliyoko kwenye ukumbi huu asitoke kabla ya kujiunga. Ni rahisi tu. Hapo hapo ulipokaa ukishika simu yako unamaliza kujiunga.
Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi meza kuu, viongozi wote mliopo katika eneo hili, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mimi awali ya yote ningependa kwanza kutoa salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wangu, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula, anawasalimia sana, lakini pili anatakia kikao chema. Na yeye Mheshimiwa mgeni wetu ameniomba kwamba niwatakie kikao chema wananchi wote mliopo ndani, na msitizo mkubwa sana ni tuendelee kulinda mipango ya miji yetu, sababu hilo ndio tatizo kubwa sana tulionalo kwa sasa. Mipango ya miji imeendelea kuharibika, watu wanaendesha shughuli zao kiholela, na kwa kweli hatuwezi kusimamia maendeleo kama hatutoanza kusimamia mipango miji. Hili ndilo ujumbe wake mkubwa. Lakini mimi kwangu binafsi, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ningependa kutumia nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa programu hii ya kuanzisha Faida Fund, kwa sababu mfuko huu unakwenda kuwa mkombozi katika mahitaji yetu. Wameeleza kwa kifupi waliotangulia juu ya faida kubwa ya kujiandaa na maisha ya baadaye. Kwa sababu wote sisi kama hatutostaafu tukitoka kazini, manake tutastaafu katika taratibu nyingine. Sasa mimi hapa nazungumzia sana hii ya kustaafu tukitoka kazini. Ndugu zangu, tujipange kwa maisha baada ya kazi, au sio? Hili ndio kubwa zaidi. Lakini kwangu mimi pia nataka niwakumbushe mliopo ndani, lakini Watanzania wanaotusikiliza, kwa takwimu zilizopo ndani ya wizara yetu, Hitaji la Watanzania kwa sasa ni nyumba zisizopungua milioni 3.5. Sasa hivi tulipo hapa, mfuko huu unakwenda kuwa solution ya kupunguza kama sio kutatua kabisa tatizo la makazi katika nchi yetu. Kwa hiyo ni kuombeni sana wenzangu ambao mmepewa nafasi hiyo, lakini mkishirikiana na wizara mtambuka kama ya kwetu, tuendelee kushikamana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yale ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyakusudia katika kutatua kero za makazi bora ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana kwa nafasi hii ya kunipa kusalimia ndugu zangu. Niwatakieni pia kikao chema. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, tarehe 1 Novemba mwaka jana 2022 ulinituma kwenda kukuwakilisha kama mgeni rasmi katika siku ya uzinduzi wa awali wa mfuko huu wa Faida Fund ambao shughuli hiyo ilifanyika hapa Dar es Salaam. Na niseme siku ile tulipokuwa tumekaa tunazungumza, mfuko huu ulikuwa una milioni 8 tu za Kitanzania, na wakasema wamepewa na regulator muda mpaka tarehe 31 Disemba wawe wana 7.5 billion. Kwa siku ile pale niliona kama vile ni shughuli kubwa sana, lakini nimpongeze sana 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 mwenyekiti wa bodi pamoja na mkurugenzi wa Watumishi Housing Investment kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa muda mfupi. Wamepita kile kiwango kilichokuwa kinatakiwa na regulator na sasa wana bilioni 13.5. Ni mwanzo mzuri sana kwa mfuko huu wa Faida Fund. Lakini kipekee pia Mheshimiwa Waziri, nitoe pongezi kwa katibu mkuu wako Dr. Ndumbaro, kwa maana taasisi hii iko chini yake yeye, lakini aliweza vile vile kutumia taasisi nyingine ndani ya watoto wake ambao anawaongoza ya e-government kuhakikisha kwamba wanaanzisha mfumo ambao utakuwa rafiki kwa ajili ya kununua hisa za Faida Fund. Wangeweza Watumishi Housing Investment kwenda kuajiri mtu mwingine yoyote huko, consultant kutoka nje, lakini kwa mwongozo mzuri wa Dr. Ndumbaro hapa ni e-government waliofanya kazi hii, na leo hii tupo hapa tunajionea wenyewe, na hata yule ambaye anaweza akanunua kipande anaweza kununua, na mfumo huo ni salama ambao umekuwa vetted na e-government. Mheshimiwa Waziri, nilitaka nichomeke hayo machache kabla ya kukukaribisha. Hadhara hii ni ya kwako. Leo wewe ndio mgeni rasmi katika uzinduzi wa Faida Fund. Karibu sana ili uweze kuzungumza na hadhara hii. Asante sana.
Umiliki wa mfuko huu utawachukua wavuvi, utawachukua akina mama nitilie, mama lishe, utawachukua madereva wa bodaboda, utawachukua wafugaji, utawachukua vikundi mbalimbali vya maendeleo vya kina mama na vijana. Na niombe kutoa wito, taasisi zinazoshughulika na maendeleo ya kina mama, hapa ni mahala sahihi pa uwekezaji wa wanawake. Taasisi zinazoshughulika na makundi maalum, tumesema hii ni financial inclusion. Makundi maalum, ziko taasisi zinazoshughulika na makundi hayo. Ninaomba sasa, pamoja na miradi mingine kwenye makundi haya, lakini mradi mwingine mkubwa iwe ni kuwekeza kwenye mfuko huu, kuwawezesha Watanzania wenye mahitaji maalum waweze kuwa wawekezaji katika mfuko huu ambao unauwezesha kila aina ya Mtanzania kujiunga na kuwa mwekezaji kwa faida ya leo na faida ya kesho. Mfuko huu ni mfuko wa Watanzania wote na utaenda kuleta faida kwa Watanzania wote. Nialike vyama vya siasa, tumewaona viongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa, mfuko wa kuwekeza uko hapa, na vyama vingine mbalimbali, vyama vya kitaasisi, vya michezo na vyama vingine vya kijamii. Ninawaalika sasa, taifa letu, serikali yetu imeanzisha mfuko wa pamoja ambao unaweza kumfikia Mtanzania yeyote mahali popote, lakini unaweza kuwekeza kwa kiwango ambacho kinawezekanika kwa faida yako ya leo, ya kesho na ya baadaye. Mara nyingi uwekezaji wa aina hii umekuwa tukiusikia ukifanywa na makampuni makubwa na watu wenye vipato vikubwa.
Faida Fund yenyewe imelenga kuwapa fursa Watanzania wote. Imelenga kutoa fursa hii kwa kila mtu. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo ningeliomba hapa kwa bodi ya watumishi housing kuhakikisha tunajitahidi kutoa elimu ya kutosha. Kila mtu elimu hii imfikie na asiachwe nyuma kwenye jambo hili kubwa la kitaifa ambalo tunalizindua leo. Nimefurahi kuona mfumo wa Teknohama unaotumika katika kutunza mahesabu ya mfuko wa faida umebuniwa na mamlaka ya serikali mtandao, ambayo pia ni taasisi inayofanya kazi chini ya ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Na lengo tumeliona hapa na tumesikia wote la kubuni mfumo huu ili uweze kutumiwa na taasisi ya Faida Fund ni kuhakikisha gharama za uendeshaji wa mfuko wa Faida Fund zinakuwa ni kidogo, lakini zinafikika na zinatengeneza malipo ya gawio nono na kubwa kwa wawekezaji watakaowekeza katika mfuko huu. Kwa hiyo matarajio ya huu mfuko ni kutoa gawio kubwa, gawio nono, gawio ambalo litakuwa na tija kwa wawekezaji wake. Na hivyo tumeona mfuko umejitahidi kutumia usimamizi ambao ni wa kisasa wa teknolojia ya habari na mawasiliano ambao mwisho wa siku utapunguza gharama kubwa za uendeshaji. Ndugu zangu washiriki katika shughuli yetu ya leo, mfumo huo wa Teknohama wa Faida Fund pamoja na kwamba utarahisisha uendeshaji wa shughuli, lakini ni mfumo wa kwanza nchini wa aina yake na umebuniwa na taasisi yetu kama nilivyosema ya serikali, na mfumo huu unatumia teknolojia ya malipo kwa kupitia mfumo wa kitehama wa serikali, Government E-Payment Gateway, na hivyo kufanya fedha zote zitakazopitishwa kwenye mfumo huu kuingia kwenye Faida Fund kuwa salama kwa 100%. Ninaomba niwahakikishie wawekezaji wote kwamba uwekezaji huu ni salama na hauna hofu ya kupoteza fedha kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia kwa namna moja ama nyingine taasisi kadhaa ambazo zilijitambulisha kama ni taasisi za uwekezaji wa pamoja wa fedha, lakini zikaja kujithibitisha kwamba hazikuwa na uaminifu na hazikuanzishwa kwa malengo ambayo yangeweza kuwa ni mahususi ya kutengeneza faida kwa wananchi kwa ujumla wake. Ninafurahi kuwaambia kupitia Faida Fund kila kitu kiko salama na fedha za wawekezaji wote zitakuwa salama. Tunawakaribisha mjiunge na Faida Fund.
Sasa hapa tupate ushahidi kwamba na yeye alishiriki. 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Sante. Hatua ya pili sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kaa upande wa kushoto kule. Waziri wa Katiba na Sheria huko huko. Wa fedha anakaa huku, mkuu wa mkoa mwakilishi wake CEO, mwenyekiti wa bodi yuko wapi? Haya, maana naambiwa hiyo ni kamba sasa, tutashirikiana. 1, 2, 3. Makofi mengi. Naam, Faida Fund, haba na haba, tunamalizia inajaza kibaba na nembo yake pale kama tunavyoiona. Makofi tena na vigelegele.